Sogea, sogea.
Utukufu, utukufu. Mimi nina furaha sana, nina furaha sana, na kilichosababisha niwe na furaha ni kwa sababu ya ngome ya uzima.
Amen.
Mimi nitakatisha, maana nikianza kuelezea ni mengi.
Amen.
Mnanijua kwa jina maarufu, mimi ni balozi wa mtaa huu, lakini mimi ni Mkristo MKKT katika kanisa la Kilutheri Tanzania. Lakini wapendwa, mimi tangu nimezaliwa nimekuwa kisha kwenye miaka 8 hivyo ndio nianza kutambua kanisa. Kuta baba na mama wako kwenye kanisa, nimekulia kanisani, kuwa mwimbaji mzuri, nimekuwa mtu wa mikutano, tunakutana kwenye mambo ya Injili, tumejenga makanisa kama vijana kwenye makambi. Kwa hiyo nikawa nimekuwa katika kumjua Kristo. Lakini kitu ambacho nilikuja kujifunza, kama hujawapata watu ambao ni wa kiimani zaidi, uweze kutoboa. Tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Wapendwa, napenda kuwasihi kitu kimoja. Popote utakapokuwa umekaa, hebu muamini kwamba Mungu ni mponyaji. Pende kushukuru Baba Nabii, Mungu aendelee kuinua zaidi. Yaani huyu sijui huwezi kumhitaji. Naweza kumuita ni mdogo, lakini ana mambo makubwa ambayo amebarikiwa na Bwana. Mimi lililonikuta, wengi mlikuwa mnajiuliza huyu amekuja kujaje, ametoka wapi? Lakini baba huyu alivyo na imani na ujasiri mkubwa, kwa kweli ubarikiwe sana.
Amen.
Ni mtu aliyetunza siri kubwa ambaye nilikaa nikafikiri atakuja kuniamsha aseme huyu amekuja 1 2 3, akanitunza. Asante kwa kunitunza babangu. Lakini mimi nilipata changamoto. Mimi mwimbaji mzuri sana na kiongozi mzuri sana. Sawa pe?
Amen.
Mnanisikiza vizuri?
Amen.
Kilichokuja kunipata, wanasema huwezi kupendwa wote, wewe sio pesa. Sawa? Na huwezi kuchukiwa wote, wewe sio mavi. Katika kuinjilisha hii kazi ya Mungu ina milima na mabonde. Nikatoka mimi nikiwa mwenyekiti wa kikundi cha kina mama, nikaanza kusakamwa. Mara nikiwa na watumishi wale wananiambia, wewe maombi unayoyapiga hao watu kuna jinsi umeharibu mambo yao, maana wakuchukia. Nikaendelea kumuomba Mungu, lakini humo humo kumbe watu wamenichukia vya kutosha. Hata majirani ambao nilikuwa ndio ndugu karibu, yani tunashinda nao, tunakula nao, hao wao sasa ndio walikuwa vichwani kwangu. Nikapata changamoto ya uongozi, wakaunda vikundi. Basi siku moja wakanivamia, niko kanisani hapo, nikataka kupigwa. Mimi kujitetea, nikamwambia jamani, mnaonisingizia mimi sio. Mnasema hela hela inamtunza hazina. Mimi nilikuwa mwenyekiti, nimesimama. Naona tukabishana hapo kidogo, baadaye nikaenda kushtakiwa kwa mchungaji. Mchungaji alipokuja kanisani akasema, natangaza huyu mtu simtaki kwangu. Nikafukuzwa kwenye kanisa, nikafukuzwa kwenye kwaya, kasimamishwa kushiriki, nikaambiwa niende na kila Mkristo asiingie kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilivyokaa nikaona hamna, haitoshi. Sasa nimetoka kanisani, hali akaja nyuma yangu, nikarudi. Kauliza, baba, nimekuja, nimefanya kosa gani? Akaniambia, wewe nimetangaza mpaka utakapokuja kwangu kuomba msamaha ndio uje urudi kanisani, na usipokuja maneno utakayoyatamka yatakupata wewe na kizazi chako. Wapendwa, nilimwambia baba mchungaji, niambie nililokosa mimi. Akaniambia umetukana Uongozi wa kanisa umetukana wachungaji. Nikamwambia hajawahi kutokea. Akaniambia njoo ofisini kwangu. Pale pale nikaenda ofisini kwake, nikaanza kupigwa tarehe. Nikarudi kwangu nikakaa saa 12 karibu saa 1. Nikajiuliza, hivi mimi nijiue? Kazi ya kukataliwa ndani ya kanisa ni kazi ngumu sana. Nilikuwa najaribu, sio la kawaida. Mimi nilivyokaa, ndio ikaniambia hivi, ukienda kwa Buberwa hawezi kukusaidia kweli? Nilikuja hapa nalia. Mama mchungaji namshukuru, alikuja akanipokea, nikakaa hapo, akaniuliza mawili matatu. Baadaye nikapata kumpata baba huyu, akanikaribisha vizuri tena kwa furaha kubwa, karibu mama balozi. Sasa nilivyokuja nina hali ya shida, ninalia, mama mzima mnayeniona miaka 50, ninalia, ninalia kweli, presha imepanda. Nikaanza kumwambia baba yaliyonipata, akaniambia bwana ni madogo. Akawa mfariji kwangu, akaniombea, akaniambia ninakuruhusu sali popote utakapojisikia amani, sio lazima uje hapa, lakini kwa kuwa sasa hivi bado una changamoto, hebu kule simama kwanza. Basi nikaona siwezi kwenda popote, nimeshapata ndugu, ndio nikaja hapa kwenye mtaa katika ngome ya uzima.
Amen.
Lakini nilipofika hapa, nabii akaniambia hayo yataisha.
Amen.
Hayo yatafanyaje?
Ataisha.
Yataisha. Basi kawa najiunganisha hapa. Siku moja leo ikanishuhudia, napasha kutoa shukurani, nikaileta shukurani yangu, kawa na mama mmoja na baba nikamuona, lakini bado nikasema hapana. Sijakaa wiki, nikaenda kushtakiwa, nimeenda kusali kwenye kanisa la wachawi. Siku hiyo hiyo tena yakaamka. Siku hiyo kanisani alihubiri Edita, mnamjua yeye, na watuma, nasikia anasali kule kwa wachawi kule, aende huko huko, asirudi hapa. Nikaitwa tena, wanawake wakaniambia. Sasa nani niambia, nikawaambia sasa kwa wachawi huko huko sasa ndo naenda, nyie kaa kwenu, ndio naenda kwa wachawi. Siku moja katuma wanawake wakaja, mchungaji anakuita, nikaenda. Naona akaniambia, wewe niliambiwa unavikuwa unataka kuharibu kanisa, wewe niliambiwa ni mlevi, wewe niliambiwa ni mchawi, wewe niliambiwa mengi, mambo mengi. Nikamwambia baba, nakubali kuwa malaya, nakubali kuwa mchawi, nakubali kuwa mlevi, ambao ni watakatifu waingie mbinguni, mimi niingie motoni. Nikatoka wapendwa, sikurudi tena. Mwezi ukaisha. Nilipokuja ngome ya uzima, nikawa na amani, nikawa na furaha. Baada ya mwezi mmoja nikafuatwa, watu wakaandamana, baba nabii, sasa hivi napigiwa magoti. Bwana Yesu asifiwe. Nipigiwa magoti, nikaitwa, ndio ikasema usiende, lakini nakumbuka baba aliniambia watakuita na watakufuata.
Amen. Washakupata.
Sasa nikajiuliza nisiende, ndio ikasema nenda. Nilipofika pale naulizwa, umekuja kusali? Nikamwambia sasa vipi, nilikuita tuongee yaishi. Nikamwambia baba, mimi nimeshasamehe, sina haja ya kurudia yaliyopita. Nikaenda kanisani nikasali, akaniamsha mbele ya kanisa, dada, naomba ukatushirikishe jambo ulionalo rohoni kama unalo. Nami nikamwambia mimi sina jambo, mnanijua vyema. Kama Biblia inasema hakuna mkamilifu, kama kuna jambo niliwakosea katika kunena, basi mnisamehe. Kanisa zima likapiga makofi. Nikamaliza ibada nikarudi. Ninamshukuru Mungu kwa yale aliyonitendea kupitia katika ngome ya uzima na kupitia kwa baba huyo.
Lakini la mwisho ninalotaka kuambia, hebu mtegemee sana Mungu. Mimi bila kumtegemea Mungu akaniongoza, nisingeweza kufika hatua niliyopo. Lakini ninatamka, mimi ni mtoto wenu, chochote kile mnishirikishe, nitakachokuwa na uwezo nacho, niko tayari kuungana na nyinyi kwa shida na raha, vyovyote vile. Ninawashukuru sana Baba, nakushukuru sana. Mungu akubariki sana.
Amina, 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 amina.
Amen.
Makofi na vigelegele tafadhali. Kitu kingine ukiweka mbali ushuhuda, nachotaka
Tujifunze.
tujifunze. Amen.
Amen.
Yeye amekutana changamoto kanisa, na sio changamoto dogo, lakini bado akanyenyekea.
Kanisani. Amen.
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 Unajua hata sisi tunapokuwa tunaombea mtu, tunaombea ambako unyenyekevu hupo.
Amen.
Msisahau hilo jambo. Changamoto aliyokutana nayo kanisani, angekuwa mwingine nasema wakae na kanisa lao, si makanisa ni mengi.
Mazima.
Uongo?
Ni kweli.
Lakini akawa anaenda wamuelewe, anaenda wamuelewe, anaenda wamuelewe, anaenda wamuelewe, mwisho wa siku akasema ngoja niende huko. Na huko amekuja ile wamsaidie tatizo lililoko kule.
Amen.
Nikamwambia tulia, ataisha.
Amen.
Wala usihangaike, watakufuata. Kila kitu kitakaa vizuri.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo hapo nataka wewe uchukue kwa unyenyekevu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hapo nikakuchukua hako hako. Halo.
Amina.
Mwisho wa siku Mungu akashinda na kuchukua muda mrefu.
Amina.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Tunakupenda sana.
Amina. Amina.
Mungu akubariki mno na kufanikisha kufungulia mipango yako.
Amina. Amina.
Atakayeinuka kinyume chako aangamie kabla haja kila ambacho anakilenga kifike kwake, wewe ameangamia.
Amina.
Amen.
Iwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen. Barikiwa na Bwana.
Amina. Amina.